Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni kufuatia swala zima la Country Boy kujitoa katika lebo ya Konde Gang, lebo ya Harmonize Konde Boy. Tumeshazungumzia sana hii issue, tumesha kupostia mpaka conference ya Country Boy mwenyewe alivyozungumza kuhusiana na haya mambo, lakini issue ambayo imekuja kutokea ni kwamba kuhusiana na sababu za Country Boy kujitoa mnamo Januari tarehe 8 tulishaelezea na kila mtu anafahamu kwamba Country Boy mwenyewe amefunguka na pia vile vile management ya Konde Gang imefunguka kuhusiana na situation the way ilivyo, ni kwamba mkataba ulikuwa umeisha, ambapo inasemekana kwamba Country Boy bwana alikuwa na mkataba pale Konde Gang wa muda wa miaka 2 tu, na mkataba umekwisha, hivyo basi ame move on, anaendelea sasa hivi kufanya mziki mwenyewe kama independent artist, yuko na management, yuko na crew yake yeye mwenyewe, wanafanya mziki pamoja. So hiyo issue tayari kuwa imeshafunikwa, lakini sasa issue ambayo sasa hivi imekuja kuibuka ni kuhusiana na issue ya gari. Inasemekana kwamba Country Boy bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Country Boy alivyoingia Konde Gang bwana alikabidhiwa gari aina ya Crown, and then baada ya kukabidhiwa bwana ni kwamba baada ya kujitoa tumeona kwamba ile gari imerudishwa kwa Harmonize na Country Boy amenunua gari yake mwenyewe ambayo ni BMW. So watu wamekuwa wakiuliza kwamba inaonekana kwamba Country Boy bwana amenyang'anywa gari. Je, Country Boy amenyang'anywa gari na Harmonize au nini hasa kimesababisha Country Boy gari ile irudi kwa Harmonize? Ni kwamba amemnyang'anya au ilikuwaje? Lakini Country Boy yeye mwenyewe amejibu kwamba issue ya gari bwana ni kwamba ilikuwa imekaa kimkataba, hivyo basi mkataba ulivyoisha obviously ilibidi arudishe gari hiyo. Sasa Country Boy ameelezea hilo swala, lakini pia vile vile ni kwamba Country bwana amezungumza vitu vingi sana. Country amezungumza vitu vingi sana na maswali haya yote ameulizwa na moja kati ya media au kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la ICU, ambapo ni kipindi ambacho kinarukaga DSTV katika channel ya Maisha Magic Bongo, ambapo humo bwana Country Boy bwana alikuwa anaulizwa maswali ambapo watu huko mitandaoni wameona kama vile alikuwa ni maswali ya kichochezi, walikuwa kama vile wanamchochea Country Boy ajibu vitu negative kuhusiana na Harmonize na jinsi yeye alivyojitoa kwamba amenyang'anywa gari na vitu vingine kama hivyo. Lakini Country Boy yeye mwenyewe amefunguka kama nilivyokuelezea hapo awali, na pia vile vile maswali bwana alikuwa kama vile wanamchochea ajibu kwamba amepokonywa ile gari. Bwana, na nataka usikilize hapa situation ilivyokuwa na vitu vingine kama hivyo, maana Kusa bwana alikuwa anamuuliza kwamba inasemekana kwamba ulikuwa huna hili wala lile, ulipigiwa tu simu na Harmonize kwamba uende pale Konde Gang HQ. Ulivyokwenda na gari akakwambia tu kwamba acha funguo hapo bwana, mzee mzima, si tumemalizana na vitu vingine kama hivyo. Lakini the way alivyojibu Country Boy haikuwa hivyo, na wewe nitakuwekea pia umsikilize pia na yeye mwenyewe pia Country Boy the way alivyokuja kujibu swali hilo baada ya kuulizwa hilo swali na wakina Kusa, Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Bwana, the way mambo yalivyokuwa. Ngoja hapa umsikilize kwanza Country Boy au alivyokuwa anaulizwa hilo swali na wakina Kusa pale katika hiyo media ya ICU kwa ujumla.
Mimi Country, gari uliopewa Konde Gang iko wapi?
Sikanyang'anywa au? Eti kwa
Iko wapi? Maana ulipewa kauni kwa mbwembwe na suti za wimba kwaya ulivaa.
eti kwa
Bwana, suti za wimba kwaya kweli.
eti.
Kwa bonge la jumba mwanangu ulivaa.
So hivyo ndivyo walivyokuwa akiulizwa. Walikuwa wanamuuliza alafu wanamjibia hapo hapo kwamba amenyang'anywa na vitu vingine kama hivyo, lakini ye mwenyewe amejibu tofauti kabisa. Nitakuwekea pia umsikie mwenyewe alivyokuja kujibu kuhusiana na hiyo situation ya kwamba walivyokuwa wanadai kwamba amenyang'anywa gari, lakini akaendelea hapa Kusa kumuuliza tena.
Simu na Harmonize na ulivyoenda ukawa huna taarifa au labda pengine ulihisi kwamba anaenda kuchukua gari yake, alafu akakwambia ulivyofika pale akakwambia bwana, niwekee funguo zangu pale mzee baba, si tumemalizana.
So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa huko mitandaoni bwana, watu wamepost wakasema kwamba bwana, ndugu watangazaji, mbona kama mnaforce kitu ambacho hakipo? Mbona Country mwenyewe anasema hakupokonywa ila walimalizana kwa wema. Huyo ni Suma amekuja amepost akaweka hiyo caption, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, ajira ya umbea nayo ni changamoto, ina changamoto zake. Kuna mtu mwingine hapa ameandika bwana, afunguka kwa mara ya kwanza alivyo gari ilivyorudi kwa Harmonize baada ya kujitoa Konde Gang. Wameandika hivyo kwamba Country Boy amefunguka kwa mara ya kwanza. Kuna mtu mwingine hapa Juma Lokole naye pia amepost akasema, amesema bwana kuna kitu. Juma sasa huyo Juma Lokole mwenyewe ameposti hiyo interview afa akasema bwana kuna kitu kitakuwa Juma Lokole amesema bwana kuna kitu kitatukuta siku.
Hatutoamini, ameandika hivyo Juma Lokole. Sasa the way Country Boy bwana alivyorespond kuhusiana na hii situation ni kwamba yeye bwana amerespond positively kabisa kuhusiana na hiyo issue, japokuwa inaonekana kama vile walikuwa wanamlazimisha aseme kwamba amepokonywa au gari imeondoka kwa mikiki mikiki, lakini Country Boy bwana amejibu tofauti kabisa na hivyo watu walivyokuwa na expect au vile wenyewe pia waandishi hapo walivyokuwa wanategemea kwamba atawajibu. Country bwana yeye amejibu tofauti kabisa kama alivyosema. Ambapo yeye mwenyewe amefunguka kwamba jinsi hali ilivyokuwa, ilikuwa ile gari bwana imekaa kimkataba, kwa hiyo mkataba ulivyoisha akairudisha kiroho safi, yani hakukuwa na chochote kibaya kilichoendelea kati yake yeye na Harmonize. Hebu msikilize hapa Country Boy naye akifunguka.
No, ilikuwa kwa ubaya wala hajamalizana kwa ubaya, so it's all good, yeah, namshukuru Mungu kila kitu kipo sawa kabisa. Yeah, hakuna ubaya wowote na sina tatizo na Konde wala the whole Konde Gang.
Yeah, so hivyo ndivyo Country Boy mwenyewe alivyojibu kuhusiana na hiyo situation, ambapo watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba amepokonywa kwa mbinde au kuna chochote kile kibaya ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka yeye gari ile kurudi kwa Harmonize. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, majibu mmeyapata kutoka kwa Country, kingine mnachokitaka pia nadhani mtakipata. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli hawa waandishi walitakiwa watulie, jamaa explain. Kuna jamaa amesema kiukweli hawa ni wajinga hawa. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la anaitwa Christina Kayoka amesema kiukweli umbea unataka hawa vya umbea wanataka kung'ang'aniza ubaya. Kuna mtu amesema kiukweli alichukua la nini sasa, siangemwachia tu. Huyo anakwenda kwa jina la Abra Hussein ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli huyo amepokonywa, anaitwa Smith 3D Salum anasema kwamba bwana, kiukweli nadhani amewajibu vizuri. Kuna mtu anaitwa Sabra Rajabu amesema kwamba bwana, mnataka ajibu nini mfurahi nyinyi? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kiukweli nimependa sana majibu ya Country. Huyo ndo msanii anayejielewa, anajua kukwepa uchonganishi wa wambea. Kuna mtu anaitwa Swaga Junior amesema bwana, ila hapa Bongo tuna waandishi wa habari wachache sana, yani wanafosi aropoke ili bifu liwepo. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Francois Mlai anasema kwamba kiukweli yani watangazaji wa Bongo hawatafuti habari ila wanafosi wanachotaka wao ndio iwe habari. Ujinga sana. Kuna jamaa hapa, kuna bidada hapa anakwenda kwa jina la Julie Adovic amesema kwamba bwana kaka anasumbuka hawa si kaka unasumbuka, hawa sio watangazaji, ni wambea na chawa wa Wasafi. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba kiukweli mtu kaamua kutoa msaada wa gari kwa aliyekuwa msanii wake, means msanii huyo atakuwa atakatwa kwenye kazi yake. Sasa leo wizi katoka kwenye Konde Gang, halafu jana gari huoni inashtua kidogo, na ukiangalia bosi wako ni mzuri kwa kusaidia watu, imekuwaje wizi gari hana? Huyu hapa anaitwa Biste 6 anasema kwamba kiukweli Simba ni Simba tu, keshatoa gari kama zote za bei kali, sio hayo magari mabovu unamnyang'anya mtu. Bwana, hayo ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau nawe pia una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.